Tena unaishi katika ulimwengu wa raha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali ndugu zangu, tusirudi nyuma kwa ujinga ujinga. Kwa nini kwanza urudi nyuma? Yesu anasema mniite nami nitaitika. Mniite tu na mimi nitawaitika tu. Huko majani lakini kuna ujinga. Haleluya. Sitaki tena kurudi kule, sitaki tena kuchanjwa chanjwa, sitaki tena, kwa sababu ile ni adhabu kubwa. Anakuchanja na kupaka pilipili, hivyo hivyo ndio ujinga wako, hivyo ndio unapona hivyo. Kumbe anakupaka pilipili. Tukimbie wale ambao hamjachanja, msikubali kama kutoka huko, usikubali kama kurudishwa na shetani, ili uchelewe kanisani usisikie baadhi ya mambo mengine, ili uchelewe kanisani usisikie yaliyopangwa, ili uchelewe kanisani usisikie yale ambayo Mungu anataka kusema na wewe. Kumwimbia Mungu ni kuongea na Mungu, kucheza ni kuongea na Mungu. Tunaanza hapa, hata baadaye tutatenda hayo kama hatutazimia mioyo tena. Haleluya, haleluya. Tusikubali watu wa Mungu kurudishwa nyuma. Tusikubali kuirudia tena tuliyoikimbia. Tusikubali kwenda kuchanjwa. Tusikubali kunywa pombe tena. Kwanza kunywa pombe sio mstaarabu kabisa, sio mstaarabu. Na unarudi huko huko tena, usiwe mstaarabu, tulikuwa mstaarabu. Haleluya, haleluya. Basi mimi naomba kuanzia leo tuliosikia neno la Bwana hili, tusirudi nyuma tena. Na kurudi nyuma huanzi pa uzini. Shetani ana mbinu za kukurejesha wewe pole pole. Akiona unashtuka na nyamaza hapo, uzoee kwanza hapo, anakurudisha pole pole, mwisho anakupiga na flau pa chini. Lakini ulianza wewe kurudi kinyume nyume, usielewe kama hapa naingia katika mambo ya mwili, hapa narudi katika mambo ya zamani, hapa narudi tena kwa adui. Unarudi slowly, pole pole, akiona unashtuka shtuka, anakuzoesha hapo hapo, unazoea zoea hivyo hivyo taratibu, aanze haraka shetani kumwangusha mtu. Ukiona umeanza kuchelewa kanisani, ujue ni shetani kabisa, sio shetani tena mdogo, shetani kabisa. Nia yake anataka akupige nyuma. Ukishapigwa nyuma, basi ushako tayari, unaanza kuchana. Maanake wanaanza kutupia washenzi kuchoka, na anawaambia tupieni hivi vingi tena vikali, hadi nakupata. Haleluya, haleluya. Tusikubali kurudi nyuma. Tusikubali kurudi nyuma kwa sababu ya maisha. Tusikubali kurudi nyuma kwa sababu ya shilingi mbili mbili. Chukua tu 500 hiyo, weka tu moja. Kwanza nakubali 500. Huna uhusiano naye, sio ndugu yako, sio rafiki yako. Anakubali 500. Uijue 500 hii inanitaka nirudi nyuma. Si leo, kesho kutwa. Siku hiyo hakwambii lolote, unachukua 500 unapewa. Watu wanajali. Wanakujali watu wewe. Wanakudanganya kurudishe nyuma. Chukua tu 500. Chukua, wala mnaishi. Chukua tu. Hapo anaondoka na. Kumbe ule ni mwanzo wa kurejesha wewe nyuma. Kesho nakupa 5,000. Kesho kutwa anapita tu, anapita tu. Anakutegea tu, anakuletea. Kesho kutwa anakaa huko dukani, mpe soda. Mpe soda baridi. Mpe na kula. Si ndugu yako. Haujioni? Amewapa wangapi? Kwa nini unapewa wewe? Zina maana gani maandazi yale na soda zile? Zina nia gani kwako? Ujue ni kukurudisha nyuma, ni kukupeleka jehanamu. Anataka akupate akudondoshe. Kwenye dini yao wakidondosha watu wanamwambia padri, basi imeisha. Anaambiwa tasali salamu alayhi mara nne, na salamu alayhi inatoa dhambi siku hizi.
Wale tuliosali nayo huko kwenye Salamu Maria wanajua. Tasali Salamu Maria mara nne, Baba yetu mara tatu, ondoleo la dhambi. Nani anakuambia Salamu Maria, kumsalimia Maria kuondoa dhambi? Nani? Wapi imeandikwa namna hii? Ni laghai ya wale wahuni kutufanya tuendelee kutenda dhambi siku zote za maisha yetu. Kama nikiambia Salamu Maria Baba yetu, basi zimeisha dhambi. Sio kweli. Kwa hiyo sisi tuliojua Kristo wa kweli, sisi tuliojifunza kwamba Kristo ndiye Mungu, tubadilike, tusirudi nyuma kwa sababu ya kudanganya danganya na vitu vidogo vidogo. Soda ni chips. Sasa kwenye chips huku ndo kabisa watu wanadanganywa mno kwenye chips mno. Mpe chips mayai matano, unakaa unakuta yai limejaa kwenye sahani, unajua yes, huyu ndo mwanaume. Penda soda, ukimaliza uchukua nyingine. Wewe unafikiri wewe ni mzuri sana kuliko mama yake asiyenunuliwa, kuliko mke wake aliyeacha nyumbani, kuliko mke wake anayemzalia watoto, kuliko mke wake anayemfulia nguo, kuliko mke wake anayemwangalia siku zote. Wewe ni bora sana. Wewe unaona wewe ni mzuri sana. Hujui ni mitego, hujui ni wizi unaibiwa maisha yako ya milele, hujui ni wizi unaibiwa maisha yako yenye furaha na amani, hujui unaibiwa maisha yako ya kucheza na unaibiwa kucheza na Kristo. Chips. Haleluya. Hebu ndugu zangu, hebu tusimame, hebu tusimame. Mtakapokuwa naimba wimbo huu, kila mmoja alipokuwa amekaa akiangalia maisha anayoishi, akiangalia mwenendo wa maisha yake, akiangalia toka aokoke hadi leo hii asubuhi, amefanya nini? Ametenda yampasayo Mungu au ametenda yampasayo adui? Au ametenda yenye mwito wa sasa au amerudi katika mwito wa zamani? Hii inatufanya sisi tukumbuke kwamba haya na haya tuko katika mwito wa zamani, haya na haya tuko katika mwito wa kutuangamiza, haya na haya tuko katika mwito wenye kututesa turudi kuchanjwa tena, haya na haya tunarudi nyuma tukaanze kupata mateso ya kunywa pombe na kulewa na kunywa pombe na kuumizwa, kupigwa bila sababu, kwa sababu ya ulevi. Kila mmoja alikuwa anajihoji maisha,